Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, ninayo furaha tena kukualika katika kipindi chetu kizuri cha tafakari ya siku. Tunaendelea na somo letu la yafahamu majira, na tuko kwenye kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 3 ambapo tunaangalia mstari ule wa 4 ndio tunaoangalia. Na nitakwenda kusoma mstari wa 4 ili tuweze kuona tuna kipengele kipi leo tunakwenda kujifunza. Karibu. Wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Leo tunaangalia watu wenye kujivuna. Watu wenye kujivuna wamewekwa kama dalili ya ama ishara ya siku za mwisho kwamba watu wengi watakuwa wanajivuna. Na hichi kitu tumekuwa tunakiona kikionekana. Yaani tukizungumzia kujivuna, majivuno maana yake ni ubinafsi, kwamba mtu anajipenda yeye, anajivuna ama anajivunia kitu fulani alicho nacho. Kwa hiyo tayari ule ni ubinafsi. So Biblia inasema kwamba, sorry, Paulo amesema kwamba watu watakuwa wanajivuna. Na kwa hali ya namna hiyo ina maana kwamba ule upendo wa watu utapungua. Kwa sababu mahali kwenye majivuno pana kujiinua na mambo mengineyo ambayo yote yanabebwa na majivuno, ambayo majivuno hayo yanamfanya mtu ajione kwamba yeye ni bora kuliko wengine. Sasa hii ni hali ambayo inajionyesha dhahiri katika siku za mwisho kwamba kujivuna kwa wengi kumefanya watu ule upendo ukawa haupo. Yaani upendo, yani kuna upendo fulani ambao ni wa kimungu tulikuwa nao lakini haupo. Kuna upendo wa ambao watu tulikuwa nao hata zamani, katika mimi tukiwa wadogo, kuna aina fulani ya upendo ambao tulikuwa tunauona, lakini sasa hivi haupo. Sasa hivi kila mtu amekaa kivyake vyake, kila mtu anajali mambo yake. Na haya tumeangalia kule juu kama ni ishara mojawapo ambazo Paulo alikuwa amezisema. Kwa hiyo yote inatokana na nini? Majivuno. Mtu anajivuna yeye, anajivunia vitu alivyonavyo. Kila mtu anahangaika kutafuta cha kwake ili ajivune kwa mtu mwingine. Ni sawa, kutafuta ni haki yetu, kushughulika tupate kitu ni haki yetu, kuhangaika, yani kupita hapa na pale ili uweze kupata mafanikio ni haki yetu, maana tuko hapa duniani. Lakini ni kwa ajili ya nini? Sasa wengine unakuta wanapata hivyo alafu kisha wanajivuna. Yaani mimi naona watu wengine wanajivunia wokovu, lakini Biblia inasema kwamba unajisifu usijisifu, unajisifu kwa sababu umemjua Bwana, na unajivunia wokovu ulionao kwa sababu umemjua Kristo. Na kujivuna kwenye wokovu kuna maanisha kwamba unaishi katika mapenzi ya Mungu. Huwezi kujivuna kwenye wokovu wakati bado umebeba mali ya shetani ndani yake. Sasa kujivuna, shetani anakutumia sana. Yaani anaitumia hiyo majivuno ili kumuondoa mtu kwenye mstari wa Mungu. Lakini majivuno ni mabaya. Majivuno ni mabaya sana, manake yanamfanya mtu anakosa ule upendo na wenzake, anakosa namna ya kusaidia wenzake. Pia yanamfanya anakosa kibali kwa Mungu. Maana Mungu hapendi watu wanaojivuna. Mungu anapenda watu walio wanyenyekevu, watu ambayo wanautaua ndani yao na wenye moyo wa kuweza kuwasaidia watu wengine na kusimama katika nafasi zao kama wana wa Mungu, kama jinsi walivyo mpokea Yesu na kufuata zile sheria zake, kutii amri zake. Hao ndio watu ambao Mungu anawapenda. Na ndio maana mtu anapofika mahali pa kujivuna anapoteza ile thamani yake ya wokovu. Yaani automatically inatokea tu kwamba mtu anapoanza kuingiwa kwenye majivuno kuna kitu kinaanza kupungua katika maisha yake ya wokovu. Kwa sababu kujivuna maana yake ni kujiona, unajiona kwamba wewe ni bora. Na tunapozungumzia habari ya wokovu tunazungumzia habari za kumuona mtu mwingine, kuwajali watu wengine, kwamba tunajaribu tunatakiwa actually kufanya kile ambacho Yesu alifanya. Yesu alituona sisi ni bora kuliko yeye, ndipo akakubali kuiacha enzi na mamlaka. Pamoja na madhaifu yote ambayo mwanadamu alikuwa nayo, pamoja na anguko ambalo mwanadamu amekuwa nalo, pamoja na uasi aliyomfanyia Mungu, lakini bado Yesu alimuona mwanadamu ni bora. Ndiyo maana akaamua kuacha enzi yake, akaacha ule utukufu wake, akaja mahali hapa pasipo na utukufu, Akamjia yule ambaye aliyemwasi. So tunaona kabisa kwamba kama Yesu asingekuwa na moyo huo, sisi tusingepatikana, wokovu usingekuwepo. Lakini hicho ambacho Kristo Yesu alichokifanya ndicho tunachotakiwa kukifanya sisi. So tunapokuwa ndani ya wokovu, hatupashwi kujivuna kwa sababu ya wokovu tulionao, bali twapashwa kutendea kazi ili Mungu ajivunie sisi kwa yale ambayo tutakayoyafanya, kama anavyojivunia kazi ambayo Yesu alifanya akamletea mateka, ambaye ndio sisi. Mtu anapokuwa ameokoka anachukuliwa mateka na Mungu, yani anakuwa anachukuliwa kuwa ndio mali yake. Kwa maana hiyo sisi sasa tunatakiwa tuwaone wengine kwamba haijalishi ni wenye dhambi, ni wabaya kiasi gani, lakini katika ubaya ule ule tunatakiwa tuwaone kama Yesu alivyotuona sisi katika ubaya tuliokuwa nao. Katika uovu ule ule walioko nao tuwaone wao kuliko vile ambavyo tunajiona sisi. Lakini sasa tunakuta kwamba mara nyingi tukishaokoka, na hii ndio ambayo unaona kwamba huduma ya uinjilisti ama huduma ya ushuhudiaji, huduma ya kupeleka habari njema kwa watu inakuwa imepotea, kwa sababu watu sasa wamefika mahali pa kujivunia kile ambacho wamekipokea, alafu wanabaki nacho wao. Mtu anabaki tu kujivunia kwamba Mungu amenitendea hiki, Mungu amenitendea hiki, Mungu amenipa gari, Mungu amenipa nini. Sawa, amekupa gari, amekupa nyumba, ametupatia maisha mazuri, yote yale aliyokupa. Lakini je, unamsababishaje mwingine naye aweze kupokea upendo ule ambao uliopokea wewe? Ina maana lazima uache kuona kile ambacho ulichokipokea wewe kuwa ni bora na cha thamani, umuone yule anayeangamia kwamba ni bora na wa thamani, na ukitumie kile ulichokipokea wewe kwa ajili ya kumtoa yule mahali pale pa uharibifu alipo. Kinyume na hapo, unakuwa sasa wewe unahesabika katika ile kundi la kujivuna, kwa sababu unajivunia kile ambacho ulichonacho. Lakini kujivunia ulichonacho kunatakiwa kuwe kunaambatana na wewe kukitumia kile ili kiweze kuleta faida kwa ufalme wa Mungu na sio faida kwako. Haitakusaidia wala haitamsaidia mtu. Kwa mfano, Mungu amekubariki na pesa, amekubariki na nyumba nzuri, amekubariki na gari nzuri, amekubariki sijui na mke mzuri, kazi nzuri, vyote vile alivyokubariki navyo, mathalan amefanya hivyo, na yote ni mema, maana Mungu hutubariki na yote hayo ni mema. Sasa unaonaje ukabaki ukijivunia hayo? Mimi mke wangu mzuri sana, mimi aseme mume wangu mzuri sana, unajivunia hayo kwa watu. Mimi nyumba yangu Mungu aliona ni nzuri sana, mimi gari yangu hii tunaiona ni nzuri sana. Sasa inamsaidia nini mtu yule ambaye hana? Haimsaidii kitu. Yaani majivuno ambaye hayaleti faida yoyote kwa mtu yeyote, hata yule unayemwambia. Ukijivunia pesa ulizonazo, ukiniambia mimi nina pesa nyingi sana, na mimi nalala njaa. Sasa wewe haya majivuno yako yananisaidia nini? Lakini unatakiwa katika hicho ambacho Mungu amekupa ili ujivune vizuri, fanyika baraka kwa wengine. Fanyika baraka kwa wengine. Ndio hata ukijisifu, ukijivunia hayo, kuna mtu atasema kwamba kwa kweli Mungu amembariki mtu huyu, maana hata na mimi nimeshiriki baraka zake. Umeona? Lakini sio unajivuna tu, unajivuna. Sasa majivuno yako kwenye ubinafsi. Unaona? Yako kwenye ubinafsi ambayo yanamfanya mtu kujitengenezea umungu mtu kwa sababu ya kile alichonacho. Kwa hiyo anajizungushia fence na anakuwa hataki kuguswa. Sasa hiyo sio tabia ya Mungu na sio Mungu. Kama Yesu hakujivunia utukufu wake, bali aliuacha, akaja hapa duniani kwa ajili yetu sisi, basi na sisi twapaswa tutende vile vile, tuone kama alivyoona na tutende kama alivyotenda. Wako watu ambao wanaoangamia, ambao katika yale ambayo ni sehemu ambayo Mungu amekubariki nacho, usijivune nacho kwa sababu nacho, bali tafuta namna gani ya wewe kufanyika tena baraka kwa wengine. Hiyo ndio namna ya kujivuna. Unafanyika baraka kwa wengine. Kwa hiyo hata ukikaa, unapokula kile ambacho Mungu amekubariki, unasikia kujivuna ndani kwamba na mimi nimefanya kwa mtu mwingine katika sehemu hii. Haikusaidii kitu wakati utakapoona kwamba unajivunia tu kwamba mimi nina pesa, leo nakula nyama, leo nakula kuku, leo nakula sijui nini, na kuna mtu mwingine analala njaa. Sio vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna namna nyingi na njia nyingi ambazo unaweza kufanya ukawafikia na hao pia, Ili utakapojivuna, hata unapokula kuku yako unasema nakula kuku na kuna mtu fulani mahali fulani anakula pia katika sehemu hii, pale unaweza ukajivuna. Lakini pasipo hivyo, kujivuna kwako sio kuzuri, kunaambatana na ishara hizi za wakati wa mwisho, kwamba ni moja ya ishara ambazo Paulo alizisema kwamba zitaonekana, kwamba watu watakuwa wanajivuna, wanajivunia mali yao, wanajivunia wao, wanajivunia uzuri wao, na kisha wanaacha kumpenda Mungu. Tunaona mtu kujivunia mali, tunaona mtu kujivunia uzuri wake, tunaona mwanadamu anajivunia uzuri wake. Mimi najivuna kwa sababu mimi ni mzuri, lakini uzuri wangu unaenda wapi? Tumeona wazuri wangapi? Wangapi wazuri mpaka ukiangalia hivi unasema hey, lakini wengine hawapo. Na wengine kwa kutokumpokea Kristo, kwa majivuno ya uzuri wao, wakajiona kwamba wao ndio wenyewe, wamepotea. Ule uzuri wa kwenye ngozi umeisha. Sasa hivi ni mifupa imelala kwenye kaburi, mtu huyo hayuko tena. Lakini unapojivunia ule uzuri ambaye Mungu amekupa, hebu jaribu ufanyike baraka kwa mtu mwingine kupitia uzuri huu ambaye Mungu amekupa. Kama unajivuna kwa sababu ya mambo makuu ambaye Mungu ametenda katika maisha yako, wacha mwingine pia naye ashiriki katika sehemu ya yale makuu ambaye Mungu amekutendea. Kama unajivuna kwa ajili ya kazi ulio nayo, wacha wengine nao pia washiriki ile baraka itokanayo na ile kazi ambayo ulio nayo. Na kama ni kwenye biashara pia hali kadhalika, wacha na wengine nao pia wajivune katika ile sehemu ambayo ulionayo. Usijivunie yale ya kwako ulionayo na ukafikiri kwamba ndio basi sasa umefika. Ndugu yangu, naomba nikueleze kabisa ya kwamba majivuno hayana mahali yanatupeleka, bali yanatupeleka kwenye uharibifu, yanatupeleka mahali pabaya. Maana majivuno yanamtoa mtu karibu na Mungu, yanakufanya uwe mbali na Mungu, kwa sababu Mungu hapendi mtu anayejivuna. Kwa sababu unapojivuna utashindwa kunyenyekea na kushuka mbele zake Mungu. Kwa sababu nini? Una kiburi cha majivuno ndani yako. Majivuno wazungu wanaita ni boasting, ambayo ni kiburi lakini sio cha aina, sio, unajua kuna kiburi cha uzima, alafu kuna kiburi ambacho ni cha ujeuri. Sasa hichi tunachozungumzia cha majivuno kimebebwa na kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima cha kujiona kwamba wewe wajua, wewe waweza, ni wewe. Kwa hiyo unashindwa kunyenyekea mbele za Mungu. Unakuwa huwezi, hata kama utakuwa ndani ya wokovu, kwa sababu ya kile kiburi cha uzima ndani yako, utashindwa kujitiisha mbele ama chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Ndio maana tuna watu ambao waliookoka ambao hawawezi kujitiisha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu kwa sababu hiyo. Lakini ndugu yangu, nataka nikuambie kitu. Ili uweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na upate thawabu yako mbele za Mungu na uweze kumuona Mungu, acha majivuno. Shuka, jitiishe mbele zake Mungu, na Mungu ataonekana kwako na atakubariki, na utaona ukiishi katika maisha ya kawaida. Wewe hata ukajiweka katika maisha gani, aina gani, hayakusaidii, ni ya hapa duniani. Hayo ni ya majivuno ambayo ni ya muda tu na kipindi. Lakini unaponyenyekeza mbele zake Bwana, ukajitiisha mbele zake Bwana, ukaishi maisha ya kawaida. Mimi nimeona watu ni matajiri wakubwa sana, lakini wanaishi maisha huwezi jua. Mtu yuko wa kawaida tu, lakini ni tajiri mkubwa sana. Kwa sababu gani? Hana majivuno. Na mtu wa namna hiyo unakuta anakula na watu, mali yake inashiriki na watu, anatenda mema. Maanake Mungu anasema tutende mema. Mungu akubariki. Naamini kabisa kwamba umejifunza kitu katika kujivuna, ili uweze kuacha kujivuna na utembee na Mungu. Kwa utukufu wake atakujaza. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.